Chizzi Podcast with Rapture and K. We are looking at celebrity stories. Kuna jamaa anaitwa Jay-Z, sijui kama unamjua.
Jay-Z namtambua buda. Jay-Z ni mtu wangu wa power mzee ya.
Bas, kuna mrembo wake anaitwa Beyonce.
Beyonce sasa my crush bro.
Maze, everyone's crush. Maze, mimi kwanza nilikuja nikapata nilikuwa nimemweka kwa nini?
Eh. Eh.
Kwa nimeweka picha yake kwa bedroom.
Mm.
Nilienda nikapata haijaitolewa bado.
Ijaitolewa.
Iko hapo kiwa young kabla kutana na Jay-Z.
Mm. Oh, mi Beyonce nilikuwa nimemnoki lakini ikufika mahali pa kuweka picha yake kwa bedroom.
Yeah. Niliweka maze.
Mi ule mwenye ilifika mahali pa kuweka picha yake kwa bedroom ilikuwa Britney Spears.
Britney.
Britney Spears nilikuwa keja, ile keja nilikuwa naishi ilikuwa nimeweka, ilikuwa ya mabati and then nimepigilia mabox.
Oh, ukapata na juu ndio.
So hapa juu ya bed. Hapa juu ya bed jo. Kitu moja ilikuwa mbaya na hiyo position nikileta manzi.
I think hiyo ni poa kwa sababu anyway, hiyo ni hesabu sawa tu una mix.
Nilikuwa nikienda kulala wazi naangalia Britney and then nimechagua ile picha yenye naangalia kamera. So nikawa tunaangaliana.
Mnaangaliana.
Niko like bro.
Sasa alikuwa amevaa nini?
Alikuwa amevaa thong, unauliza nini wewe mzee ya? Wampigilia thong.
Yuko umemwona juzi juzi, bado yuko.
Bado yuko lakini saa hii si crush wangu anymore, unaona?
Kwani udem ni celeb lakini Britney ni celeb baya sana.
Ni Britney manze. Britney anapendwa.
Feel like Britney Spears sana. So kuna Beyonce na Jay-Z walimarry secret wedding. We have our local celebrities. Kuna jamaa anaitwa Bien wa Sauti Sol, the big voice of Sauti Sol, Bien, na bibi yake Chiki mwenye wanakuanga dancer na fitness instructor, kitu kama hiyo.
Yeah.
Now they have revealed that they also did a secret wedding back in 2020. So wametangaza pia, wao wamesema yao pia ilikuwa ya kisiri 2020 hapa hapa huku Kenya.
Oh, so juu ilikuwa ya kisiri sasa hiyo ni news.
Sasa hiyo ni news maze.
Bien cheza chini jo. Sisi wote tumeoa kisiri.
Tuko chini ya maji.
Come we stay zote ni secret wedding. Mi mwenyewe wazazi walijua kama niko na watoto wawili.
Baadaye wakasema, eh?
Dem anaenda kwao anauliza, "Aya, kwani yuko na watoto? Baba watoto wako wapi? Bora hamkutuambia." Mimi naingia hapo nikiwa nanuka keg.
Kakinuka wewe uko sawa.
Wazazi waliitana nje. Yaani uliangalia wanaume wote hii Nairobi kwa huyu ndio mwanaume ambaye unaweza sana. Mbona unataka kuleta aibu kwa familia? Mimi sasa hiyo niko huko nje nacheza na ka last born. Niko hapo, it was a secret wedding.
Kwa hiyo hata wewe umetangaza secret wedding.
Hata mimi nimetangaza.
Yangu nitatangaza baadaye.
K K watu
Ngoja watu wa grow grow.
Ai, K, mimi nakwambia ukweli K. I think ni sababu ya situation ile. In fact madem ndo taka kuiweka secret.
Yeah.
Because hawakuangi sure uchali manze. Unajua pia si waga tunachoma wanaume.
Na kwanza ukiwa kwa media, huwezi jua utaonekana na nani.
Ukiwa kwa media mzee, alafu unajua sasa mimi hiyo time jo, mimi nika comedian alafu nimesota jo.
Si ndio? Sasa kuweka
Unaanza, huyu ni mwigizaji. Ako na gari nne. Sasa hiyo sina gari.
Natembea huku Nairobi, vumbi tu ndio inachezea kwa viatu.
Wameita mpaka maanko wote.
Achichichi.
Walikuwa wameita mpaka maanko wote wafikiri mimi niko na kitu.
We basi, msituone kwa YouTube ati we hii ni fame tu, ngojea doi kuja mtajua. Majua anaweka secret kwa sababu ya paparazzi. Unaona?
Oh, ya Bien ni sababu ya paparazzi.
Wasipate. Hapana. Hiyo I think ni hizo reasons tu tumepeana hapa.
Oh, ah.
Ucheza chini usichome home.
We, unajua hizi ndoa za Afrika mingi ni secret we. Wed. Sisi si kama wase wa majuu pale kadem kako 17 this is my boyfriend.
Secret wedding.
Sisi ni Africa jo. Dem ako 17 hawezi leta hizo za ovyo.
Hawezi.
Ama kitu kama 19, unajua sasa 17 they have the same, in the college. Vile unaonaga kwa movies they are the same 17 boy year old boy na ka 17 year old girl. Wewe kama mzazi unajua unakam unasema, who is that boy?
Puppy love.
Unasema, naendaga naye shule, is my boyfriend. Unapata mzazi ametulia, anaanza kusomea ka kijana, you have to need to square Africa tuko hivyo.
Kitu kama hiyo.
Africa dem ako 28 lakini hawezi ambia budake this is my boyfriend.
Hawezi.
Akijaribu kutoa hizo za ovyo. Mzee, unajua sisi Africa mahari.
Wewe si unajua mahari is very
Mahari ni muhimu. Alafu kuna kwanga pia ile culture ya heshima. Yaani hata kudatiana ukienda ile Africa real, wacha hapa Nairobi mshachoma. Mi unajua niko ushago.
Wewe ni real. Wewe ni real.
Niko ushago sasa kwa vumbi yani. We mwezi tembea tembea.
Hamwezi tembea na demu yako.
Ati mtu na demu yake mnatembea tembea hivi mbele ya wazee. Mnaenda wapi?
Oh, mtadisiwa.
Huyo ni bibi yako.
Mtadisiwa.
Si unangojea kwanza, unatembea na ule official, msha discuss mnaongea.
Oh.
Lakini msichana wa nani ule amesomeshwa na kijiji, uonekane unamfuata Friday, ajejeje, wanaenda wapi?
Oh.
Wex nani? Msichana anaambiwa rudi nyumbani.
Okaba. Okaba.
Na huyu mwingine anaambiwa enda ukalishe ng'ombe huko, wewe unalemea. Sasa hizo secret weddings zimeanza hapo.
Zimeanza hapo.
Yani courtship mnakujanga sasa pana watoi sasa ai!
Mnakuja na watu hii because unajua tena unajua
Mlikuwa kwa msitu huko, mmekuja na watoi, mmebeba matokeo, the fruits of your labor.
mmekuja sasa mmekuja.
Sasa unajua kuna mtu ataleta sasa ni mpaka kongamano la wazee wakae chini waseme ai, sasa hapa ili
Sasa mmekuja mmechelewa sana, lakini tutaongea tu sababu unajua msichana akikubali, sisi tunajua anaanza hivyo. Wanaanza kama msichana akikubali, watu hiyo kwa wawili.
Na kuna watu wangapi?
Na watu sio wanafanana na buda mbaya.
Si ndio?
Hawafanani hata na watu huko kwao. Unasikia ai, watoto hata hatuwezi taka wakue huko. Watoto ai. Unaona vile hiyo kichwa ni kama ya huyo jamaa. Na hata hatuko tunajua msichana wetu anagongwa na mtu huko.
Ai,
Because unajua the African parent, I think the African parent wanga anangojea mahari sana, especially kama ako na watu madem, because anasikianga ama upate yeye mwenyewe pia alitoa, so anataka pia anataka kureceive, anataka kureceive.
kuna ng'ombe kwenu. Yeah. Of course. Oh, yeah. Anakureceive, anajua
Unapata wameka kwanza kama Wasapere wako na tabia mbaya sana mzee. Unapataga like 40 groups of people.
Wanaficha. Yeah.
Wasapere wachekagi mzee. Unasikia kuna majamaa wanakuja kuchukua kwa stage. Hiyo ni group moja.
Ya kuachiwa kakitu.
Unasikia sasa sisi ni tulikuwa marafiki wa msichana akikuwa msichana primary.
University. Yeah.
Au ni university utapatana nao mbele.
Kwa primary kwanza. Unaanza na mbogi ya primo.
Unaanza na mbogi. Huyu
Tulimchunga tukamlea.
Huyu Murugi tumeangalia sana. Msichana mzuri. Umepata kitu. Unaenda 50 meters unapata wale wa high school.
Sa hiyo
Wewe ndio unachukua. Sasa sisi tulikuwa na yeye shule ya upili. Huyu alikuwa mwerevu.
Wacha saa hii mnamuita Jude. Sisi tulikuwa tunamuita Jerry. Wewe unajua hiyo. Haya sasa unasema aje? Kumbe kunaendelea kukiharibika.
By the time unafika kwa nyumbani mzee. Buda umebakia huna kitu huko. Sasa mimi nitaoa ama mnataka na
Saa hiyo anafichwa. Ai.
Yeah, and then there are still women wenye hawataki hata umchukue, you know. Mpaka utoe sijui as in Wasapere walifanyia process ikakuwa so expensive. Mpaka sasa hivi ukiuliza mzee kama anataka kumarry ke, atakwambia mimi secret.
Secret wedding. Niko na swali.
Yeah.
Huyu Chiki. Huyu ni wa wapi huyu?
Si ni mlima. That's the reason.